Vita vya majeshi ya Kenya dhidi ya kundi la Al-Shabaab nchini Somalia vimeendelea kuchacha kwa siku ya nne mfululizo, huku vikosi vya Kenya vikiendelea kuteka ngome za Al-Shabaab. Wakati huo huo, Kenya kupitia Rais Mwai Kibaki pamoja na serikali ya mpito ya Somalia zimetoa wito wa jumuiya za kimataifa kuunga mkono vita hivyo dhidi ya Al-Shabaab. Wito huo umetolewa baada ya kikao kikuu cha mawaziri wa Kenya na wa Somalia mjini Mogadishu. Tayari taifa la Ethiopia limeahidi kutoa usaidizi wa aina yoyote kusaidia Kenya katika kukabiliana na Al-Shabaab.
Tulienda African Union pia tukapeleka ujumbe wa rais kwa mwenyekiti wa Africa Union Bwana Ping, ambaye pia ametuelezea ya kwamba African Union Commission inaelewa na inaunga mkono jitihada zote za Kenya za kujilinda dhidi ya majambazi ambao wanahatarisha amani ya nchi yetu.
Waziri Moses Wetangula vile vile alibainisha kuwa jeshi la Kenya halijahujumu uhuru wa Somalia kwa kuingia mipakani mwake na kusema kuwa kuna maelewano na serikali ya mpito ya Somalia.
Kenya itaendelea kusaidia Somalia kupigana na wachache katika nchi yao ambao wanahatarisha amani yao na yetu na ya majirani.
And the question of people saying that Kenya has invaded is totally wrong. What we are doing is you are all aware that there are TFG soldiers who are trained here. They are in Somalia, they are fighting, and all that we are doing is we are packing them up and giving them the necessary support.
Ni vita ambavyo vimechukuliwa kwa umuhimu mkubwa na taifa zima, huku bunge hii leo likifanya kikao cha faragha kujadili shughuli za Kenya kupitia jeshi lake nchini Somalia dhidi ya Al-Shabaab. Serikali ikishikilia kuwa hatua iliyoafikiwa ni ya kukomboa Afrika ya Mashariki kutokana na ugaidi unaoendelezwa na Al-Shabaab.
We have chosen to wage a war against terrorism because we cannot allow the blood and the struggle that so many of our illustrious sons waged to be seen to go up in flames because of actions of a few group of terrorists.
Katika kikao cha faragha kati ya mataifa hayo mawili, Somalia iliwakilishwa na Rais Ahmed Sharif na waziri wake mkuu Abdiweli Mohamed Ali, mataifa hayo yakikashifu vikali vitendo vya kundi hilo la kigaidi, ikiwemo uvamizi wa raia, utekaji nyara na kutatiza utoaji wa msaada kwa takriban wakimbizi 600,000 walioko kwenye kambi ya Dadaab. Hata hivyo, mojawapo ya malengo ya majeshi ya Kenya kukomboa watalii na Wakenya waliotekwa nyara na kundi hilo lilipata pigo hii leo baada ya kubainika kwamba raia mlemavu wa Ufaransa Marie Dudu aliyetekwa nyara katika kisiwa cha Manda mapema mwezi huu amefariki. Inakisiwa huenda mtalii huyo ambaye amekuwa akiugua kila mara kando na kuwa mlemavu alifariki kwa kukosa kupewa dawa ambazo zimekuwa zikimsitiri kutokana na maradhi anayougua. Nao raia wa Uhispania waliotekwa nyara na kundi hilo katika kambi ya Dadaab wiki jana wamesafirishwa hadi mji wa Kismayu ambayo ndio ngome kuu ya kundi la Al-Shabaab. Damaris Kitavi, KTN Leo.
Aya, ndio watu wanakaa.